Kunguru, vikaragosi haviwezi kwenda mbali na mji wangu. Mimi ndo Makuka, na ukiweza kuangalia vizuri kwa jicho lako utaviona tu.
Ila nimekimisi kile kimoja ambacho kilitema mate katika mji wako ukakigeuza kwia. Makuka,
Kunguru,
hujawahi kushindwa jambo. Mimi naomba nikutabirie yanayoendelea katika kijiji chetu.
Karibu,
Naweza nikaanza?
karibu.
Upendo amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Ndio hichi unachoniambia kimejongea hapa mbele yangu?
Bila shaka kiongozi wangu Makuka.
Yaani jamani, nyumba nimeitafuta hii. Kila ninapopita naambiwa hapo tu. Kila ninapopita bado hapo tu. Lakini nina uhakika nimekuja sehemu sahihi. Na nyumba yenyewe ndio hii niliyoambiwa ipo juu ya mlima. Bila shaka wewe ndio Bwana Makuka.
Wewe ni nani
Hatimaye nimefika.
na umefata nini katika kijiji cha Sotele?
Mimi nimeelekezwa tu. Nimetokea mjini ndio nimekuja huku kijijini kwenu. Nimekuja kumleta huyu mtoto.
Kiongozi Makuka, samahani kidogo. Mimi nakukumbusha tu kitu kimoja. Yule ambaye niliyokuwa nakutabiria hapa amekuja katika mazingira tofauti, ndiyo huyu. Sasa nashangaa hatumuelewielewi. Ni vyema ukamuuliza kiongozi.
Nimepokea utabiri wako Kunguru, tupishe.
Asante sana. Immobile.
Immobile.
Manu, zingatia maagizo ya kiongozi.
Inapaswa uongee vizuri na nikujue wewe ni nani. Karibu.
Mwanangu njoo tukae. Hatari. Ka. We kaka, naomba ulete maji ya kunywa.
Kimya. Unatakiwa unitambulishe wewe ni nani na umefata nini katika kijiji hichi cha Sotele.
Jamani, yaani wewe baba, mtu akifika tu nyumbani kwako hamna hata kumkaribisha nini, naanza kumuuliza maswali. Aya, mimi nimetokea zangu huko mjini kama nilivyowaelezea, na nimekuja huku kijijini kwa ajili ya kumleta huyu mtoto. Mimi nimezaa na kijana wa kijiji hiki anaitwa Isanya, sijui unamkumbuka?
Isanya? Wewe ni nani yake Isanya?
Mimi ni mwanamke ambaye nimezaa naye. Maskini ya Mungu Isanya. Ila kwa bahati mbaya Isanya amefariki dunia, alipata ajali ya gari.
Isanya amefariki?
Ndiyo, Isanya amefariki. Lakini ninachoshukuru, kabla hajafariki, katika stori zetu ashawahi kunielezea kwamba anaishi kwenye kijiji hiki. Na aliniachia pia barua ya maelekezo mpaka kufika. Imenifanya nimefika hapa nilipo.
Na huyu ni nani?
Huyu ndio mtoto ambaye nimezaa na Isanya. Kaka, lete maji ya kunywa.
Upo katika kijiji cha Sotele na hapa ndo kwa Makuka. Inakupaswa uyajue yote aliyokuwa anayafanya Isanya kabla hajaondoka huko alipokimbilia. Na kingine, utafata taratibu zote.
Siwezi kuvaa vile. Taratibu zingine zote nitazifuata, lakini sio mavazi kama haya. Wewe kama unavyojua sisi mjini tumezoea. Mambo yetu ndo kama haya, suruali na vimini wenyewe. Aka lakini vile babangu hapana kwa kweli.
Hapa ni kwa Makuka na unatakiwa uyafate yote kwa Makuka anayoyataka. Hautakiwi ujipangie kwa lolote.
Sijui umenielewa. Nikwambie karibu.
Haya, asante, nishakaribia.
Manu, chukua huyu nenda naye ndani.
Kumbe anaongea. Mimi nilijua roboti.
Punguza haraka.
Samahani.
Manu, chukua huyu nenda naye ndani.
Mwanangu, hebu tukapumzike.
Oh, ah, secret.
Kuna ngunde hatari kwa ngunde, ngunde umajaliwa. Kuna ngunde hatari kwa ngunde, ngunde umajaliwa. Wachepdak.
Immobile.
Immobile. Ah, dada mrembo Zinduna, imekuwa kama bahati mimi na wewe leo kukutana hapa, maana nilikuwa nakutafuta sana na hatuonani. Vipi, usalama upo?
Salama.
Kwema kabisa Zinduna eh?
Kwema.
Ni jambo zuri. Wewe bado ni kadada kadogodogo sana Zinduna, nikikuweka katika kimkono kangu akaujai. Kwa hiyo ishi katika mila na desturi za kijiji cha Sotele,
Wanazungumza nini wale? Isije akawa anataka kutoa siri akaniweka matatani. Inanipasa mimi nimtafute na nizungumze naye, ikiwezekana nimpe vitisho asiweze kulitoa hili jambo. Mbona ninakuwa na wasiwasi sana?
maana wale wenzako walikusanyana katika miembe, walikuwa wanazungumza zungumza tu, na sijajua alikuwa anakiongelea nini haswa, ila nikiwabaini wanachokifanya wataulamba mchanga. Na wewe hapo usiwafate, usiongozane nao, wala usishiriki kuzungumza vitu vibaya katika kijiji hiki cha Sotele. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na usinione kama nacheka, naona mazuri, ila nikicheka na hasira, nikinuna na furaha. Zinduna, usifanye mambo mabaya katika kijiji chetu cha Sotele. Unanijua mimi ni nani?
Mbona anatumia muda mrefu hivi? Au itakuwa ameshajua kunguru?
Fahamu.
Naitwa Kunguru. Kulijua mtia mbili kitakulamba na utaulamba mchanga endapo utakiuka masharti na mila pamoja na desturi za kijiji chetu cha Sotele. Chengine, wewe ni msichana, utakiwi kubeba mimba. Endapo utafanya hivyo, kitakulamba na kitakutokea kitu kibaya Zinduna, ambacho hutokisahau katika maisha yako yote. Leo hii nazungumza Zinduna, nakutuma sasa, nenda kijijini ukawaambie wanakijiji kwamba Kunguru anatuita katika muembe mkubwa, kuna kikao. Uwe na wakati mwema Zinduna.
Immobile,
Immobile. Naam. Ulikuwa unaelekea wapi huko?
huu mguu unauona, nilikuwa nakuja kwako, ila ninachoshukuru nimekutana na wewe njiani. Bila shaka naweza nikazungumza na wewe.
Oh.
Mimi nilikuwa kidogo naelekea mawindoni. Jambo gani hilo tena jingine unalotaka kunijuza?
Shida ipo, nadhani utakuwa unaifahamu, japokuwa ni ile ile, ila naona kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka.
Tatizo hili hili naolijua mimi au kuna tatizo jingine?
Ndanda, napata hofu sana kwenye kijiji. Kuna sehemu nimepita, nimekutana na Zinduna. Katika mazungumzo yetu alinitishia, akanambia nikiendelea kuikataa mimba ataweza kufikisha taarifa kwa kiongozi Makuka.
Makuka?
Na hiko ndio kinachonitia shaka sana. Ndio maana nilikuwa nimefunga safari na kuja kwako nijue unishauri nini.
Sasa basi, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hili jambo linatakiwa liwe siri. Na pia leo Bwana Kunguru nimepata taarifa kwamba ataitisha kikao. Hicho ndio kinachonipa wasiwasi.
Hilo sio wewe tu, hata mimi pia linanifanya na kuwa na mawazo sana, mpaka naona aibu kuhudhuria kwenye kikao chenyewe, kwa sababu najua anaenda kuongelewa kwenye kikao ni mimi, hakuna mwingine. Hivyo naona hata aibu, sijui sura yangu nitaweka wapi.
Hilo niachie mimi. Ondoa shaka.
Immobile.
Immobile.
Immobile. Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Na pia nataka nikwambie, iwapo kwenye hicho kikao itazungumziwa swala la hiyo mimba, mimi nitajua na kusaidia vipi. Na nilifikiria kabisa kichwani mwangu nikutoroshe katika huu mji. Si unajua kabisa kama mimi najua kila aina ya poli. Nitajua nitakutorosha vipi na tutafikia wapi.
Na kuamini, na ndio maana nimekuletea taarifa hizi, na siri hii ipo baina ya watu wawili, ni mimi na wewe. Hivyo maamuzi ya kunisaidia unayo wewe, au kuniacha rafiki yako niteketee unayo wewe.
Na kuomba sana usije ukafikiria kabisa kumkataa yule mdada wala kukataa ule ujauzito. Wewe penda kuwa na ukaribu naye, hatafikiria yeye kuwa na akili yakaenda kumwambia Makuka.
Ndanda mwenyewe unajua moyo kichaa, na nitajitahidi vipi kujaribu kumpenda mtu ambaye sina hisia naye kabisa.
Unanitia mashaka kiukweli, na usiniambie kabisa upo serious kabisa unalitaka kulichuma na tunda la Sada.
Naam, ndo mwanamke ambaye katika kijiji hiki anafanya niwe na furaha muda wote ninapomuona. Bila yeye sidhani kama nitaweza kuishi katika kijiji hiki.
Hapana Kabata, mimi ni rafiki yako na unatakiwa unisikilize. Usije ukafanya huo upuuzi mpaka tujue kabisa kwenye kikao kunaenda kuongelewa nini. Na kwenye hicho kikao wakija wakiongea swala lolote litakaohusiana wewe na ujauzito, mimi nitajua na kusaidia vipi. Twende wote mawindoni.
Basi hakuna shida, hakuna shida.
Ondoa shaka kuhusu hilo, mimi nitajua na kusaidia vipi.
Wachapdak, wanakijiji wa himaya ya Sotele. Immobile.
Immobile.
Nimewaita hapa katika siku hii ya leo niwakumbushe mambo kidogo ambayo mumeyasahau na yaona amuyatekelezi kwa usahihi. Jambo la kwanza, kiongozi wetu Makuka ametusisitiza ya kwamba inabidi tufate mila, desturi pamoja na tamaduni za kijiji hichi cha Sotele. Wanakijiji kwa sasa inabidi lile swala aliloliongea kiongozi wetu Makuka mulifate inavyohitajika, kwamba hairuhusiwi mtu yoyote hususa nyinyi wadada kushika ujauzito. Na ninapozungumzia wadada kushika ujauzito, kuna kisababishi cha wakaka. Nyinyi vijana, kiongozi wetu Makuka amekataza kijana yeyote kumshawishi binti wa himaya hii ya Sotele afanye mambo ambayo hayahitajiki. Tumeelewana?
Sawa kiongozi.
Sawa. Watch up that. Chengine, kuna mambo yanaendelea katika kijiji hichi hayajampendeza kiongozi wetu. Kumbukeni nyinyi wenyewe, kiongozi wetu aliweka utaratibu kwamba wadada mutaenda kuchota maji pamoja na kufanya usafi katika mji wa kiongozi Makuka, na wakaka mutabeba kuni, na wewe hapo mwindaji utabeba vitoweo ambavyo utavipata umpelekee kiongozi wetu Makuka. Je, kuna yeyote ambaye kwa hivi karibuni amefanya hivyo? Naongea na nyinyi, kuna yeyote hivi karibuni amefanya hivyo? Jibu hakuna. Sasa basi, kabla kiongozi wetu hajafanya balaa kama anayoyafanya siku zote, au kiongozi wetu hajakasirika zaidi, amesema mutekeleze wajibu wenu, kila mwanakijiji wa himaya ya Sotele. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Na chengine, amenituma nije kwenu kuambia ya kwamba ule msimu wa sherehe umewadia. Hivyo kila mwanakijiji inapomfikia taarifa hii inabidi ajikusanye, aache kazi zake, tukutane pale tunapokutana siku zote, twende tukasherekee pamoja na kufanya matambiko. Unaposikia taarifa hii unamfikishia na mwenzio, maana sio wote tutakayekusanyika hapa hii leo. Kuna wengine wapo mashambani, kuna wengine saa ingine wanaumwa. Inabidi kila mtu achukue hili jukumu kufikisha taarifa kijijini kwamba kiongozi wetu Makuka amesema msimu wa sherehe unakaribia. Inabidi inapofika siku tukusanyike, twende tukasherekee na tukatambike, ili kijiji chetu cha Sotele kizidi kuwa imara. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Wanakijiji, munaweza mukatawanyika, muendelee na mambo yenu. Mutawanyike sasa.
Mjukuu wangu Zinduna,
Abe bibi.
nimekuita hapa, nahitaji nikusihi. Mjukuu wangu Zinduna,
Ndio.
mkuu wetu mzee Makuka, unakumbuka mjukuu wangu, tuliitishwa na mkuu wetu,
Ndio bibi.
tuliambiwa hapa kijijini kwetu hakutaki kusikika sauti ya mtoto wala mimba. Unasikia mjukuu wangu Zinduna?
Ndio bibi.
Utantia aibu hapa kijijini kwetu. Hapataki kuonekana kitu chochote hapa kijijini cha mimba wala cha mtoto. Unasikia mjukuu wangu?
Ndio bibi.
Ulizingatie. Unasikia mjukuu wangu Zinduna?
Ndio bibi, nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Alafu kingine, Mjukuu wangu Zinduna, unamjua yule kijana anaitwa Kabata? Yule kijana ni mdanganyifu, asikudanganye. Unasikia mjukuu wangu?
Ndiyo bibi, nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Sawa mjukuu wangu. Afu kingine, nenda kwenye kuni ukalete kuni, ninakusubiri hapa hapa
Sawa bibi.
na uwahi kurudi.
Sawa bibi, sitochelewa, nitawahi kurudi.
Haya.
Zinduna. Immobile.
Imobi.
Shoga yangu upo huku.
Eh.
Basi mwanzo nakutafuta kote huko sijakuona. Nimepita kwa bibi yako, ameniambia kwenda kutafuta kuni. Basi nimezurura, kumbe kwa kupiga yako polini. Na uogopi Zinduna?
Hamna, siogopi.
Sasa Zinduna, nilikuwa nataka nikuulize ile jambo la siku ile pale ulitapika ile. Vipi? Kwema?
Kwema na amani pia. Kichefuchefu tu cha ghafla.
Zinduna. Kuna kitu unanificha.
Hamna kitu, sikufichi.
Zinduna. Hamna mabadiliko yote katika mwili wako?
Sina.
Wewe kama kuna chochote Zinduna niambie hapa, hamna hata mtu ametuona saa hizi. Wote wako mashambani. Sikia Zinduna niambie, hamna ametuona saa hizi.
Sada. Hamna kitu chochote. Nimekwambia kichefuchefu tu cha kawaida.
Shoga yangu Zinduna niambie, mimi si unanijua, unanijua kabisa mimi. Unanijua kabisa nikiwa na jambo simwambii mtu yoyote Zinduna, simwambii.
Nakujua vizuri bila shaka.
Niambie, simwambii mtu Zinduna. Yaani simfikishie mtu jambo hilo kwa mtu yoyote. Niambie. Kweli kichefuchefu vipi?
Kawaida. Unajua kupata kichefuchefu?
Ai Zinduna. Lakini shoga yangu unavyoficha hivyo, unavyoficha hivyo, unavyojisikia. Leo kwenye kikao kimezungumziwa kwamba mwanamke yote atakayebeba mimba, shoga yangu, atakayebeba mimba na atakayekutana na mtoto, shoga yangu, kwa msemo kuka amekwisha. Zinduna, Zinduna.